Hii nani, hii avocado ambayo tunakula inatoka Mexico, right?
Mexico.
Onions.
Onions zinatoka
Hizi ambazo hai nyeupe tunakula hii inatoka China.
yes, zinatoka China. Zinatoka China, ujue.
Angalia hii simu, hii iPhone huko naangalia yako sasa hivi inatengenezewa China, by the way. Haitengenezewa Marekani. Ukiona kwenye nyuma ya simu yako wanasema "Designed in California, made in China."
Ukiangalia zile TV, hiyo TV ambayo kunatumia kwa sasa hivi ni China.
TV, almost 90%.
Unaona?
Yes.
Zinatoka China. Ukiangalia karibu vitu vingi vinatumikiwa nje ya Marekani, kwa sababu hapa Marekani labor work, yani wafanyakazi ni bei sana, na regulation ya nchi hairuhusu wa Marekani kupunja wafanyakazi.
Vitu, yes.
Kwa sababu hizo regulation zipo ndo zinasababisha wachukue hizo kampani zao wazipeleke nje ya Marekani ili wawalipe vile ambavyo wao wanataka, kwa sababu kule hakuna regulation ya wafanyakazi.
Hakuna regulations ya wafanyakazi, yes.
Na wale wa Afrika ambao wanaleta vitu hapa wanavileta viko vimeshatengenezewa tayari, kama ni hivyo vyakula sombe zimeshatengenezewa, uone kuenda kuchukua, lakini ujue utakuja kulipa price.
Katiwa na vitu.
Na huyo Trump huyo ambaye unasikia sio mtu wa kawaida, kwa sababu hivyo vitu vyote anaifanya kwa lengo. Na wakati sheria ya Marekani inapita kwa kitu, sio kitu ambacho wanapitisha kwa huyu mwaka, wanasimamisha kwa mwaka mwingine. Inakuwa ni miaka na miaka.
Obviously regulations ambazo zinachukuliwa even na administration ya mupya kuweza kusema seme sasa hivi tunakata, tuna tariffs, it takes time. Kumbuka kuna ma regulations zikishaandikiwa, zikishakuwa signed, it takes time ili uweze kuzirudisha. Na weze kuambia kwamba, for example, wakati Trump alitoka kwenye presidency, ilichukua muda wa Democrat kuweza kusaidia kufanya nini, kuweza kurudisha vile vitu vya mbele. It took them maybe like 3 years.